Utendaye kazi ndani yetu, Roho wa Bwana.
Ninaondoka ndani
Pokea sifa, pokea sifa, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nuru ya Kristo inaangaza ndani yako na ukaone tofauti.
Pokea sifa, pokea sifa, Roho wa Bwana, Roho wa Rana na ne sara sara. Roho wa Bwana. Ala ikara na ya na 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 ya na na ya na. Ah, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Ekala na ya le ya na ya na ya na ya na ya na.
Bwana Yesu nakushukuru.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Asante. Hata sasa una rehema, una rehema mwili wako.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea. Uko mahali hapa, Roho wa Bwana, na mama ya ya na ya na ya na.
Nuru inaingia ndani ya nafsi. Nuru, nuru, nuru iliyo uzima katika jina la Yesu Kristo.
Ah, Roho wa Bwana, Roho tena
Kutoka utosi mpaka wayo ya miguu yako unawekwa sawa sasa.
unatuponya roho, nguvu yako iko mahali hapa Bwana.
Anza kufanya mazoezi.
Roho wa Bwana, pokea sifa, pokea sifa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa. Wa Bwana, Roho wa Bwana,
Bwana Yesu akubariki.
wewe ni mwema sana
Hiyo roho ya giza katika ufahamu wako ninaikemea
Bwana.
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
sasa, ninaikemea sasa katika jina la Yesu. Rabazata kayata lega bahazata.
Pokea sifa milele.
Bwana, Roho,
Niangalie katika jina la Yesu Kristo, ufahamu na kumbukumbu
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa, pokea.
katika jina la Yesu.
Ah, uhuishaye Roho wa Bwana, uko mahali hapa, pokea sifa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, wewe pokea, pokea sifa.
La Yesu.
Wewe ni Bwana, ah, ni Bwana. Wewe ni Bwana, ah, ni Bwana.
Niangalie mimi masikio yako.
Wewe ni Bwana, Bwana,
Ramasata kabaya silararabazata kaba mandararabahaseta zerebrarahasika katika jina la Yesu Kristo.
mwanzo. Wewe ni Bwana,
Wewe roho ya giza unaondoka ndani yake, unaondoka ndani yake,
wewe ni Bwana,
unaondoka ndani yake katika jina la Yesu.
wewe ni Bwana, mwanzo. Wewe ni Bwana, Bwana, wewe ni
Jina la Yesu. Wewe roho ya giza, roho ya kifafa, ninakukemea katika jina la Yesu.
oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, mwanzo tena.
Ondoka ndani yake katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana, wewe ni oh, mwanzo.
Nakemea huo uziwi na ububu katika jina la Yesu. Toka ndani yake.
Wewe ni Bwana, wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni
Taifa, niangalie mwili wako unapokea nguvu kuanzia sasa.
mwanzo tena, wewe ni
Na hiyo roho ya Kemea roho ya uziwi kuanzia sasa katika
mwanzo tena wewe ni Bwana, wewe ni
toka ndani. Kuanzia sasa uanze kusikia. Hayo masikio yanazibuka katika jina la Yesu. Niangalie.
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu, unafanya mambo Bwana,
Roho ya giza kuanzia sasa naiamrisha katika
huyo mwanadamu, unaponya magonjwa,
iondoke ndani yako, iondoke ndani yako, itoke ndani yako.
Ponya magonjwa ambayo
Niangalie.
mwanadamu, unafanya mambo, unafanya
mambo ambayo
we Yesu, Yesu, mwanadamu, unaponya magonjwa, unaponya
magonjwa ambayo
mwanadamu,
hawezi
haufananishwi wewe, haufananishwi Bwana Jehova, haufananishwi Bwana. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu tuponyaye Bwana. Jehova, haufananishwi wewe, haufananishwi, fananishwi Bwana, haufananishwi Bwana,
Yesu anakurehemu.
haufananishwi. Unafanya mambo, unafanya,
Mambo ambayo wanadamu hawezi.
Katika jina la Yesu.
unaponya magonjwa,
Magonjwa ambayo wanadamu hawezi.
unafanya mambo Bwana,
Mambo ambayo wanadamu hawezi.
unaponya magonjwa, unaponya.
Magonjwa
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unafanya mambo katikati yetu Bwana ambayo mwanadamu hawezi.
wanadamu hawezi. Mambo ambayo wanadamu hawezi.
Unaponya magonjwa, unaponya,
Ponya magonjwa ambayo wanadamu hawezi.
haufananishwi wewe Bwana. Atalana ya narira nirigabayana Jehova, haufananishwi wewe,
Kitu. Haufanani
haufananishwi utuponyaye, haufananishwi Bwana,
kitu.
Inavunjwa katika
haufananishwi, oh, haufananishwi Bwana, haufananishwi. Unafanana,
katika jina la Yesu.
unaponya magonjwa, unaponya
Mwili wako unakombolewa saa hii katika jina la Yesu. Na hiyo nguvu ya mateso iliyokuwa inaachilia juu yako imeharibiwa katika jina la Yesu.
mwanadamu, unafanya mambo, unafanya,
Imeharibiwa katika jina la Yesu. Hey! Hey!
unaponya magonjwa, unafanya
Fumba macho, fumba macho. Katika jina la Yesu, hayo macho na
mwanadamu, unafanya mwanadamu, unaponya magonjwa Bwana, haufananishwi Bwana, haufananishwi. Wewe ni Bwana, haufananishwi wewe,
wewe tulia. Hiyo nguvu ya giza inaharibiwa.
haufananishwi Bwana, haufananishwi,
Utashi wake unaharibiwa. Utawala wake unaharibiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu.
haufananishwi Bwana, haufananishwi wewe,
Na hiyo miguu naiamuru kuanzia sasa, uzito unaondoka. Anza kuitikisa miguu yako.
haufananishwi Bwana Jehova, haufananishwi Bwana,
Niangalie huku na niangalie. Uzito unaondoka. Niangalie. Huku unatikisa, huku unaniangalia.
haufananishwi Jehova, haufananishwi,
Haufanani
haufananishwi.
kitu.
Wanadamu hawezi.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo
Bwana haufananishwi. Yuko mahali hapa atendaye kazi ndani yetu. Haufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi wewe, haufananishwi Bwana, haufananishwi wewe, haufananishwi. Yuko mahali hapa anafanya mambo, anafanya rama,
Ambayo wanadamu hawezi.
anaponya magonjwa, anaponya
Magonjwa ambayo
mwanadamu,
hawezi.
anaponya magonjwa, anaponya
Magonjwa ambayo wanadamu hawezi.
mwanadamu, anafanya mambo, anafanya
Mambo ambayo wanadamu hawezi.
mwanadamu, anaponya magonjwa mahali hapa. Mwanadamu haufananishwi wewe, haufananishwi Jehova, haufananishwi,
Katika toka na kuachia kuanzia sasa. Katika
haufananishwi Jehova, haufananishwi, haufananishwi.
kwa wakati tunajiandaa kusikia shuhuda, nataka uinue mikono yako. Shukuru Mungu kwa jioni ya leo. Shukuru Mungu kwa ukuu wake. Sasa inaona nguvu ya Mungu inatembea huku. Zalagabrahazika shina mahasete. Rarararabazanda lagabrahasikata. Mkono wa Bwana uko juu yako saa hii. Lekabrahasataka. Anakamilisha vyote vinavyohusiana na wewe. Zelegebrahanda ligrahataka. Yanda bahazataka baha. Hata kama hukutarajia muujiza, lakini nguvu ya Mungu iko juu yako sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Selila brahata kaya mando. Prariza atakaya masia kataya. Upenyo unafunguka kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Mezeleke brahataka. Yarada bahazonda lagata. Mandala dahazataka. Akabaya zeteke bahasia. Sunale alade asiate. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tukuka nani kama wewe?
Ni nani mataifa yatetemeka?
Mataifa yatetemeka, nani
Wewe ni Bwana. Nani kama
wewe?
umejivika Bwana,
Umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe?
Bwana. Hakuna,
Hakuna
Abudu Bwana
mwingine kama wewe.
Yesu twakuabudu Bwana.
Twakuabudu Mungu wetu, wastahili. Hakuna mwingine kama wewe.
Twakuabudu Bwana.
Twakuabudu Mungu wetu, wastahili. Hakuna
Bwana Yesu asifiwe.
Rudi nyumbani, kinapotea. Jana nimekuja kimepotea. Sasa leo ndio kimemalizika kabisa.
Tokea 2000
Maiki iko chini.
Bibi amesumbuliwa na jambo tokea 2004 mpaka mwaka huu.
Nini Mungu ambaye amefanya kwako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nasumbuliwa na vitu viwili sana sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana, nifanye kazi nisifanye kazi. Halafu pia kwenye moyo nilikuwa na maumivu makali sana.
Anashindwa hata kuelezea namna gani Yesu alivyomtendea. Haleluya.
Yaani kuna mtu yuko na sindano ananichoma kwenye moyo.
Ongeza sauti.
Yaani kuna mtu kama yuko na sindano ananichoma kwenye moyo au nifanyaje? Yaani ananichoma sana. Hata hivyo wakati nilikuwa na maumivu makali sana, lakini sasa hivi sina maumivu.
Kama hujasikia, anasema wakati alipokuwa hapa, yani siku zote alikuwa anasikia kama mtu anamchoma misumari kwenye moyo, lakini saa hizi hasikii tena hayo maumivu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu wetu.
Haleluya.
Hongera kwa ushindi. Leo ni karibu kwa ajili ya ushuhuda. Karibu mzee wetu.
Wanadamu wote wameshindwa, wewe Yesu unaweza. Dunia nzima imeshindwa, wewe Yesu na wanadamu wote wame.
Mzee, tuambie ulikuwa na tatizo gani na hivi sasa unajisikiaje baada ya kuombewa?
Mimi nilikuwa na matatizo ya mkono, miguu pamoja na moyo kusinyaa. Nilipoandika hayo yote, moyo kusinyaa, nilikuwa natoa harufu kama damu, kama kuna kidonda. Kidonda mimi naona sasa hivi imekwisha baada ya kuombewa. Sasa tatizo ilikuwa bado nzito kidogo, ni mguu kupara hivi, mkono huu na mguu kiuno kidogo, bado nilikuwa sijapona sawa sawa, hiyo imenisaidia.
Lola Peter, karibu kwa ajili ya ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa uponyaji wake, amenifungua. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua cha kupana, lakini saa hizi najisikia huru. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Namshukuru kwa maombezi yenu walioniombea, na washukuru pamoja na Mungu aliyeniponya. Amin.
Hongera kwa ushindi mama. Karibu Fatuma Mpili kwa ajili ya shuhuda. Fatuma Mpili.
Unaweza,
Baada ya kuombewa unajisikiaje?
Na tatizo la miguu kusimama, na baada ya kuombea nashukuru Mungu kanishika na mkono mmoja kidogo naenda. Maana mamangu alikuwa ananishika huku na huku ananitembeza, lakini kanishika hata mkono mmoja naona nafuu.
Amen, umepona Fatuma. Hongera kwa ushindi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina naitwa Kulwa Meshaki, nipo mwaka wa pili. Napenda kumshukuru Mungu. Yaani nipo na shida ya kusikia vizuri, muda mwingine unaweza ukasikia lakini unasikia kama makelele, lakini yani unakuwa unahisi kama uzito kwenye masikio. Kwa muda mwingine mtu akikuongelesha unakuwa tu unamuitikia, vingine hujamuelewa. Lakini napenda kumshukuru Mungu, nimepokea uponyaji.
Haleluya, haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na magonjwa mengi, lakini sasa hivi naona nasikia.
Haleluya.
Lakini mimi sukari kwa sababu iko ndani zaidi, ni vigumu kufahamu sasa hivi.
Imeponya na hiyo mzee, amini. Haleluya. Hongera mzee kwa ushindi. Mmoja wa mwisho. Karibu mzee.
Kwa jina naitwa Lucas Alphonse Kitabu. Nilikuwa na matatizo ya macho, alipoteza uwezo wa kuona, lakini nashukuru sana uponyaji. Kidogo magari yakipita naweza kujua gari gani ile mpita. Kwa hiyo namshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Sema sana mzee, sio kidogo. Tutengue kauli, sema sana.
Haleluya. Jamani sana.
Haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu wetu.
Na kitu chochote kile.
Sogea mbele pale mzee. Yeah. Tuambie mzee, ulikuwa na tatizo gani na baada ya kuombewa unajisikiaje? Tazama kule, tazama kule mzee.
Nilikuwa na tatizo la miguu. Miguu ilikuwa inanisumbua sana, kutembea nilikuwa nashindwa. Alafu macho nilikuwa sioni. Na hata nilivyotoka hapa mliona nasindikizwa na wewe. Lakini sasa hivi natembea mwenyewe. Nimepona.
Lakini sasa hivi unaona kabisa mzee.
Naona vizuri.
Mchungaji pale amevaa suti rangi gani?
Amevaa suti na tai nyekundu.
Haleluya, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Oh! Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Mariam John, nimetokea Mwanza. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Kwa kweli mwili wangu najisikia unafuu kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunifungua.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Tofauti ndogo unayoipokea inafungua mlango mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hata kama umeona chembe chembe ndogo tu ishikilie hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla hapo ukuiona iliyo ndogo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ukuu wake ambao tumeendelea kuuthibitisha ya kwamba Yesu Kristo amefufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakati tunamalizia, nataka nikupe matangazo machache alafu tutamkaribisha askofu hapa. Tuna Jumatatu kesho saa 10 nitakuwepo hapa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wote ambao wameshiriki ile darasa au hii ibada ambao tumeomba nao hapa, nitakuwa naongea nao mmoja mmoja na kuwapa maelekezo zaidi.
Haleluya.
Kwa kesho saa 10 jioni nakukaribisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo tumekuombea tu, hatujaongea na wewe, lakini kesho tutakuwa na maongezi kuanzia saa 10 nitakuwepo hapa. Atakuwa wa kwanza.